Tumia nafasi hii pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kwa hapa, ambaye ataongeza chachu ya viongozi wengine kuja kuona nini ambacho sisi na wengine tunachangia katika elimu na afya na mengineyo. Lakini niombe kwa sababu Wasambaa wanasema uhemone azumbe ushe sio kutinta basi wantu. Nafikiri waziri mkuu alipokuja na anaendelea na ziara zake, wamejitokeza watu wengi sana wakilalamika au wakilalamikia hali tofauti tofauti. Nilikuwa nisilizungumza hili, lakini kutokana na kwamba tuna kiongozi mkubwa hapa, atalibeba, atalifikisha mahali husika na atawaona wahusika. Mheshimiwa Waziri, kero yangu kubwa, japo sasa ni zaidi ya miaka 3 au 4, lakini bado na roho ngumu ya kusema kwamba naipenda nchi yangu. Sijachukia viongozi ambao wanatuongoza ndani ya Korogwe, lakini sipati ushirikiano mzuri sana ndani ya Korogwe. Lakini vile vile kupitia hilo naona kuna jambo tulilifanya, kama ulilisikia limezungumziwa, swala la stendi pale Mombo, na stendi inakwenda kuhama. Ukiuliza ile stendi ilijengwa na kufanikishwa ili iweze kutumika, mimi personal na ndugu zangu tumejenga kile choo na tukajenga banda la abiria kusubiria magari, lakini mazingira ambayo tuliombwa yalikuwa ya kimdomo, sio maandishi, na tukajua kwamba sisi kama Watanzania wazao wa Tanga, viongozi wetu wametuomba tufanye lile jambo, tukaona halitakuwa na tatizo, watakwenda kuweka maandishi vizuri ili waweze kutulipa. Na makubaliano yalikuwa either tukimaliza ujenzi tukusanye mapato mpaka kufikia ile gharama ambayo tumeingia, au halmashauri ikusanye mapato halafu watulipe sisi kwa installment au kwa mara moja. Lakini mpaka sasa ninavyokueleza, nilishawahi kumpigia mkurugenzi akaniambia naomba niletee mkataba, sijawahi kumuuliza tena. Sasa hilo linaturudisha nyuma, na nafikiri mwenyekiti wa halmashauri yupo huyu bwana, yeye sio alikopo kipindi hicho, siwezi kumlaumu, lakini iliweza kuja mezani kwake na yeye yupo analisikia. Niombe ili tusikate tamaa kuisaidia nchi yetu, naomba yale ambayo sisi wananchi tunayafanya basi tupewe kipaumbele na tuheshimike, tulipwe kile ambacho tunastahili. Tusisubiri mpaka waziri mkuu aje au mheshimiwa rais au mheshimiwa makamu wa rais. Kwa hiyo kwa kusema hayo na kuomba ulibebe hili. Nimetumia zaidi ya milioni 40 kujenga choo, nimetumia zaidi ya milioni 15 kujenga banda, lakini mpaka leo sijarudishiwa, na ile ingeweza kunisaidia kuwalipia ada watoto wa ndugu zangu. Watoto wangu wanasoma vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuna wengi sana wanatuzunguka wanahitaji mahitaji mengi muhimu. Lakini kwa hili la msaada siwezi kusema sitoleta, nitaendelea kuleta na nitaendelea mpaka pale Mwenyezi Mungu atakaposema sasa basi. Kwa kusema machache nasema asante sana kwa uwepo wako Mheshimiwa Waziri, uwepo wako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, diwani wetu wa